Naitwa Dionis Kipanya, mimi ni katibu mwenezi wa jimbo la Sumbawanga mjini. Wote tunajua kwamba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji unaokuja hivi karibuni. Na manispaa yetu ina kata 19, ina vijiji 24, ina mitaa 161 na vitongoji 182. Kwa maana nyingine tayari sisi tumeshajiweka vizuri hayo maeneo. Jambo la kwanza, tunawasihi wananchi, tunawasihi wanachama wote wa Chadema popote walipo kujitokeza katika uandikishwaji wa daftari la wapiga kura katika serikali hizi za vijiji, vitongoji na vijiji pindi serikali itakapo.
Lucy Stanislaus Kazembe ni katibu wa baraza la wanawake jimbo, lakini ni katibu mstaafu wa chama jimbo la Sumbawanga mjini. Karibuni tunaelekea uchaguzi huo. Napenda niwasisitize makatibu wenzangu, wenezi wa chama mliomo huu, twendeni tukajikite kufanya kazi. Uchaguzi huu hatutaki vya kunyonga, tunataka vya kuchinja kihalali. Na tunasema tusipopata tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, uchaguzi huu tunasema hautafanyika.
Elda Alfred Mbegu ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Jimbo la Sumbawanga Mjini. Kama mwenyekiti wa Baraza la Wanawake, nipo kwa ajili ya kuhamasisha wanawake. Wanawake wengi wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali za kiserikali, ikiwa ni pamoja na nafasi za wenyekiti pamoja na ujumbe. Muda utakapofika, daftari la kudumu la wapiga kura litakapoanza tarehe 1 mwezi wa 7, wanawake sisi ndio tunaokaa na watoto wetu, ndio tunakaa na waume zetu. Moja kwa moja sisi wanawake tuko tayari kuhamasisha vijana, kuwahamasisha na wakina baba kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ili Chadema tuweze kushinda kwa kishindo.
Naitwa Adolf Mkono, ni mwenyekiti wa chama Chadema jimbo la Sumbawanga mjini. Wetu ambao ni brand ya chama na sura halisi ya chama huko mitaani, waje tuzungumze na kuweza kujipanga ni jinsi gani tunaweza kuwakabili na kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza kwa wingi. Na niseme kupitia ninyi waandishi wa habari ambao mnawafikia wananchi wetu kwamba kila mmoja mahali alipo, mwanamke, mwanaume, kijana wa kike, mzee na mtu yoyote ambaye sheria zetu zinamruhusu kupiga kura ajitokeze mara moja muda utakapokuwa umeanza kuanzia tarehe 1 kuhakikisha anajiandikisha ndani ya daftari la kupiga kura. Tuna matatizo mengi sana. Ukifuatilia matatizo mengi ya utawala wa nchi hii ni sisi wananchi kutokuwa tayari kutumia mifumo ambayo tumekubaliana ya kidemokrasia kujiandikisha na kuhakikisha tunaweza kuwapata viongozi walio wazuri kwa ajili ya mustakabali mzima wa nchi yetu. Mwezi wa 7 daftari likizinduliwa, kila mtu ambebe rafiki yake, ambebe ndugu yake, ambebe mke wake, twende tukajiandikishe. Tukishajiandikisha tutakuwa na fursa ya kwenda kuhakikisha wakati wa uchaguzi ukifika unakuwa na haki ya kuweza kupiga kura. Hakuna namna nyingine tunaweza kujikomboa. Uvivu wa watumishi wa umma, ubadhirifu unavyoendelea, miradi mingi ambayo imekwama, njia pekee ni kuhakikisha kwamba CCM tunaweza kuwapumzisha. Nimeona hapa watu wanakuwa na hofu kwamba uchaguzi huu utakuwa tofauti gani na ule uchaguzi wa mwaka 2019. Mimi ni mhanga wa uchaguzi huo, lakini nataka niwahakikishie wote wanaonisikiliza, mwaka huu hakutakuwa na tamsalia mtume.